Sio network ni mbovu, naombeni mnisikilize kwa kina zaidi.
Ah, wewe kwanza ukipanda hapa salimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Usitufokee sie, ongea taratibu hapa.
Sawa?
Ni yeye, sauti ni hii, ni yeye.
Nenda zako wewe mbwa.
Ndo yeye huyo, ndo yeye.
Ndio yeye, sauti ndio hii.
Tunakueleza kistaarabu uelewi.
Nina RB na kila kitu.
Sawa, usikilizwe, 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 usikilizwe kiziwani.
Kwa huyo anayetumia akaunti yangu mumuulize vizuri, kwa nini anafanya hili tatizo liendelee kuwa kubwa.
Utasikilizwa na kitu chako kinembe chako, tuliza kinembe.
Simu yangu imeibiwa. Haijalishi dada yangu, mimi mwenyewe na uchungu wa simu yangu.
Hatutaki kujua umeibiwa wala nini, tutakuwa njoo kwa heshima hapa wewe. Njoo kwa heshima.
Tena nimekuja kwa heshima zote ili nisaidike na mimi, kama kuna waandishi wa habari wanisaidie simu yangu ipatikane.
Mada ndefu, mwenye mada ndefu.
Utakuwa una akili timamu kweli? Video zinazosema sio inakufa sauti yako, alafu unasema simu umeibiwa.
Samuel,
Hebu mbona kama anatuona machizi?
Jake, naomba niulize kitu kimoja. Anasema simu imeibiwa, sawa? Mimi na yeye tumechati jana DM na jana alikuwa live usiku saa 5 TikTok. Alipotoka pale sisi lile swala tulipolipeleka viral, akanifuata mimi DM jana hiyo hiyo usiku.
Wewe Zuchu, mbona uongei?
Nikawa na chati naye nikamuuliza kwa nini unawadanganya Watanzania, unaona eh? Akanijibu naomba unisamehe, naomba nitumie namba yako. Nikasema tuma ya kwako, ila nakupigia kwa WhatsApp. Akaniambia kama una salio naomba unitumie ya kwako nikupigia. Mimi nikamtumia namba yangu, akanipigia. Alivyonipigia nikamuuliza kwa nini unadanganya Watanzania? Akaniambia hivi, mimi niliona serikali iko slow slow na ndio maana nikaamua kufanya vile ili msaada uje kwa haraka. Sasa ameibiwa lini simu?
Akamatwa achapwe viboko, atasema ukweli, hata asipeleke.
Ameibiwa lini simu wakati mimi na yeye jana tumechat na alinifuata DM na jana alikuwa live kwenye TikTok yake. Simu ameibiwa saa ngapi?
Naona mtoe location achapwe viboko bwana. Acheni masiara.
Ongea vizuri basi, kama mtu mzima, unatupigia kelele.
Sawa dadangu, mi nimeibiwa simu tarehe 18 mwezi wa 10.
Wewe naomba jitambulishe.
Nimeenda kutoa
Watu hawakujui we ni nani, kwa nini umetaka kupanda kwenye hii live kwa sababu gani umetaka yani
kwa majina yangu. Kwa majina yangu naitwa Samira Mohamed Molel, na kwa njia ya TikTok nimejiunga kwa jina la Binti Mohamed. Nina mtoto mmoja.
Nishe picha.
Mi simu yangu iliibiwa nikiwa kwenye sherehe tarehe 18 mwezi wa 10 saa 5 usiku.
Picha.
Simu ya Samsung A15. Nilijisikia vibaya ilivyofika saa 10 pameshaanza kukucha, nikachukua pikipiki nikaenda hadi stendi ili nikatoe taarifa. Nikachukua boksi nikaenda kituoni.
Ni Masai yetu, ni Masai model tena analiaibisha hata jina letu la model. Tigira inya na bunge mdoke adajiyo.
Wewe ngoja nisikilize tu, alafu utakuja kusema kenye kama mimi nimeharibu.
Sasa kwa serious, mnamsikiliza mwongo, hatuko serious.
Tiki nitakushusha, tiki nitakushusha, sitaki.
Sasa si ndio tunataka tujue uongo wake.
Tiki sitaki.
Ehe, kama ni uongo, nimetoa ripoti polisi, wakanielekeza cha kufanya.
Tiki
Nitraki simu na RB nikapewa, na hiyo RB nikawa nayo mikononi na simu yangu ikatrakiwa, ambayo ni tarehe 19 nadhani ilitrakiwa. Kwa hiyo mpaka sasa simu yangu bado sijaipata, na jana ndo nimepewa taarifa na ndugu zangu kwamba wewe umetrendi mtandaoni, hiyo TikTok unaitumiaje na huna simu? Au simu yako iko wapi wewe? Nikaambia simu yangu ilipotea kama mlivyosikia pale kwenye sherehe, simu yangu ikitangazwa, simu yangu imepotea. Kama ningekuwa na simu yangu kwa maana hiyo line yangu mimi ningekuwa nateseka, mtoto wangu anaumwa nimpeleke hospitali, na wakati ile line ilikuwa na hela. Baada ya hapo nikaenda kuripoti tena polisi kwamba 1 2 3, akaniambia we tulia, kitajulikana tu, usiwe na wasiwasi. Arabi ninayo mpaka sasa hivi. Ningekuwa ni muongo nisingejitambulisha, kwa sababu Arabi namba inaeleza na inatokea wapi.
waekee Arabi hapo waione, waekee Arabi, waekee Arabi waione. Watu wanaomba Arabi chini, watu 100 nao wanaomba Arabi chini waione.
Sawa
Bela, subiri usije ukaliza mtu sasa hivi.
jamani, huyo sio mimi, nieleweni. Kama ni mimi sasa, kwa nini niwe na Arabi namba na kwa nini niende nikatoe taarifa kwamba simu yangu imepotea?
Wewe.
Okay, kama ni mimi, naomba niwatumie email za hiyo simu iliyopotea. Mtu atakaye track na akaipata akaishika mikononi mwangu, wallahi nashahudia kwa Mwenyezi Mungu, nimekaa hapa na huyu malaika, nifungwe jela milele, nisitoke hiyo miaka 30.
Kwa hiyo binti Mohamed,
Najua simu yangu itapatikana, najua simu yangu itapatikana, sio leo wala kesho, na imani.
Sema hivi, sema ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi. Hebu sema.
Ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi. Ehe.
Simu yangu inasema chaji, sijui kama nitawasiliana na nyinyi tena. Nawapenda. Kama Mungu atatuchukua basi inshallah na mtoto mmoja mimi. Mtoto wangu.
Toka wewe ndo wewe bana.
Mwajuma,
Nikwambie kitu dada, nikwambie kitu.
Mwajuma, kwa hiyo jana aliyeingia TikTok live sio wewe, ni mwizi.
Jamani, sina simu kubwa na ndo maana nikaulizwa na ndugu zangu mpaka nimekalishwa.
Kwa hiyo na zile namba
Umeingiaje live?
Ndio hapo unatumia nini?
zinazokupigia
Hapa angalia hii simu sawa, eh? Hii akaunti imeungwa lini? Angalia hii akaunti imeunganishwa lini, alafu na hiyo ambayo mmeiweka sasa hivi ya binti Mohamed ambayo nimetuma picha yangu hapo, nimeandika kabisa, jamani, tafadhalini naomba mnisaidie kunifollow, si nanili akaunti yangu imepotea. Imepotea kinamna gani? Sikufikiria kwamba itakuwa na mambo mengi, ila niliomba watu wanifollow. Nikipata akaunti yangu nitakuja kurudisha mrejesho kwamba nimepata akaunti yangu kwa marafiki sasa ambao ni mafollow na mimi wakanifollow. Arabi ndo hiyo hapo imeonyeshwa wallahi.
Ila we dada wewe, da ila wewe muongo sana wallahi.
Mwajuma, mimi naomba nikuulize kitu kimoja.
Yaani wewe ni muongo kinoma.
Huyu ndo wewe? Huyu ndo unaongea sasa hivi?
Eh, huyo ndio yeye huyo.
Ndo yeye ndio.
Atajikatalie mwenyewe hivyo alivyokuwa muongo.
Aseme tu ukweli, yaani anaongea uongo mtakatifu, yaani uongo siku zote unajitenga.
Oya, mwenye video waifungulia hapo tuisikie.
Mwajuma nchokonoe wewe. Ah. Haya. Followers mwapate na account tushaibani.
Mwajuma.
Hapo vipi?
Maana hata nikiendelea kulia kwa sababu ya simu yangu haisaidii chochote kama imetrakiwa.
Wewe kelele Mwajuma nchokonoe.
Unamlilia nani?
Unamlilia nani hapa?
Sasa kama askari mwenyewe kaja tu mpaka hapa na amewaeleza, mnashindwa kumwelewa.
Wewe dada unakwanza unamtia hasira wallahi.
Ai, nikutia hasira kaje? Mimi nimefanya aje?
Askari anakuja TikTok, ni askari wa nchi gani?
Nimefanya nini? Nimefanya
Mwajei hataki kuomba msamaha.
Ha? Amekuibia simu haina password, yani ameingia tu kwenye akaunti yako moja kwa moja.
Aliyekuibia
Wewe dada muongo
Aliyemuibia ndio na namba yake ya simu hiyo ambayo tulikuwa tunaipiga mwanzo. Sasa yeye namba zetu za simu kazipataje?
Sikia nikwambie, ngoja dada niwape akili.
Sasa apigia aliyemuibia.
Mimi si niko live, pigeni hiyo simu, pigie huyo mwenye ambao mlikuwa mnaongea naye. Mimi si niko live, ngoja nikupe mbinu. Kama wewe ni mwanasheria kweli, ngoja nikupe mbinu.
Simu ushaizima, simu ushaizima, ndio maana unapigia
Mimi niko kwa live, pigie simu huyo ambao mlikuwa mnaongea naye jana, alafu mumsikie akiongea au la. Mi naomba mcheze hii mchezo, niko tayari. Naomba mcheze hii mchezo, alafu mjue kama ni mimi kaja naongea.
Eti amebadilisha sauti sasa hivi anaongea Kiarusha. Una haya
Wewe, sijabadilisha sauti, nimesema hivi, amesema hivi.
wewe, usiniite wewe, mimi toka pa wewe umeliza wengi, watu kibao wamelia kwa ajili yako.
Sasa hivi unaongea na Tii, sasa hivi unamsana na Tii. Unajua sasa hivi tunasikiliza sana Masendi Mwajuma.
Ai, hapa mi naona kama mnatafuta treni.
Mwajuma sasa hivi ukiangalia sasa hivi kidogo la kundi umeibadilisha. Hata mimi nikisema mtoto wa Zenji kaongea Kiarusha Kiarusha, watu wanasema mwanangu nimetoka Aratuga.
Mimi sisioni, sisikii, sifanyi chochote.
Hii TikTok mwanangu, ukienda live
Ah, itakuwa wewe Zanzibari, wewe ndo utakuwa na huyo huyo dada anayejiita Rahma, ndo itakuwa mna simu yangu ambayo mnajifanya nyinyi ni wanasheria, kumbe mnatumia simu yangu kisirisiri.
Instagram, mwanangu ukienda live
Kwa nini utukane?
Kabla hajapanda nilisema sauti ambayo imenipigia jana simu inaongea kama ni mtu wa Manyara, si mnanielewa? Aliponipigia jana usiku, sauti inafanana na hii kunipigia.
ambaye haina password, haina nini, yani mtu anaibiwa simu, mtu anaenda anaingia tu kila mahali. Uongo.
Kwani hiyo simu Mwajuma ilikuwa haina password mpaka huyo mtu
Yaani mwizi kaiba
Aya, sikia dada, wewe unauliza simu yangu haina password, nikueleweshe pia eh?
anaiba anaingia wapi?
Kama nilivyoeleweshwa na mimi. Mfano, umejiunga TikTok na namba, alafu hiyo simu ikaibiwa na hiyo line.
Ah,
Eh?
Achana na kujiunga, twende kwenye point mpaka anafungua anaingia WhatsApp kutuma voice note, simu yako haina password.
Ina password. Inawezekana alichukua line akaweka kwenye simu yake akairenew ile akaunti katumia kwenye simu yake yeye.
Kaingiaje na
Ndivyo hata mimi ninavyoeleweshwa.
Kwa ushahidi, amejuaje username yako? Amejuaje username yako na kati haja flash simu?
Nani?
Usione wajinga, acha ushamba.
Unajua Mwajuma ilibidi uje full documented, yani full documented ili utudanganye vizuri. Sasa hapo unakuja nusu nusu.
Sasa we dada, mimi mbona nimeomba hivi? Sikiliza, nimeomba hivi. Huyo dada si amesema aliongea sijui na mimi usiku, naomba apigiwe sasa hivi.
Akipigiwa sasa hivi tusikie anachoongea.
Hawezi kuonyesha sura jamani, comment section hawezi
Kama ni mimi itajulikana.
Mimi swali langu aliwezaje mpaka kwenda nanilia?
kuchukua kamera ndogo.
Sisi na Arabi yako ukibanwa vizuri hizo manyonyo utaeleza kila kitu.
Aliwezaje mpaka kwenda WhatsApp?
Lakini mimi sina manyonyo.
Unajua Mwajuma anataka kutufanya kama sisi hatujasoma, kama hatuna akili hivi.
Ehe, jamani, mnamwona huyo Mamilo?
Mamilo hayo macho na
Huyo Mamilo ndo kwenye ile siku tuko live alipanda huyu binti Muhammad akawa anatutukana.
Bora ni kweli unachoniambia niombe toba, sijui kweli niombe toba kwa sababu simu yangu imepotea.
Elewa, rudia tena, hebu subiri Mwajuma. Mwaji, da Mwaji, subiri kwanza. Rei unaniambia?
Umeyatimba tena, umeyatimba kimataifa.
Kidi, hem tulia kwanza.
Aya, acha niatimbe, lakini ushahidi huko, kwa maana Arabia haiwezi ikaandikwa hivi.
Kidi, naomba moja. Mwajuma tulia.
Twende hena mbili.
Mwajuma tulia. Jana huyu binti nilimuuliza, unakumbuka ulipanda kwenye live ulikuwa unatukana kwenye live ya Mamilo? Akaniambia ndiyo, yeye huwa anatukanaga. Alijuaje kama Mamilo huwa anatukanaga na simu sio ya kwake? Apandishwe Mamilo hapo chini yupo. Mamilo apandishwe hapo chini yupo. Mamilo.
Hey, yaani yupo wapi akaunti yake?
Mamilo.
Naomba mniambie yuko wapi hapa binti Mohamed.
Huyo Mwajuma Chokonoe huyo.
Mamilo.
Eh,
Unamfahamu binti Muhammad?
namfahamu na meseji zake nawawekea hapa kama nitaweza.
Mwekee meseji zake saa hii saa hii. Na jana nilimuuliza akasema kwamba Mamilo mimi nilikuwa nikiingiaga kwenye live zake huwa anapenda kutukana sana. Alijuaje kama Mamilo kwenye live zake huwa anatukana sana wakati yeye anasema simu kaibiwa? Kwa hiyo mwizi anamjua Mamilo.
Dada ni mnafiki.
Mwizi anamjua Mamilo.
Mimi
Asa huyo Mamilo mimi nimemjua lini? Simu imeibiwa tarehe 18.
Wewe hivyo tulia.
Hebu muulize huyo Mamilo, mimi nilichati naye lini au nilimtukana lini? Aseme kama ni kabla ya tarehe 18 mwezi wa 10.
Na mambo shoga yangu.
Sasa wewe si ndio Rahma.
Akaunti yangu ndio itakiwa kufunga.
Kwa nini yeye adanganye? Kwa nini ajali watu wanamposti hapo anatuchezea sisi? Mimi nilisema mbona yeye anatafuta.
Yaani mi nasema hivi, huyo Mamilo kama nilimtukana kabla ya mwezi wa 10 aseme, lakini kama ni katikati hapa, simu yangu imeibiwa tarehe 18.
Oh, weka zile vitu ambayo alikuwa
Kama nilimtukana kabla ya tarehe 18, jamani nitakiri mimi dada sijamtukana na Mamilo ni yupi?
Juma, tunakutaka tunakutaka da Central, tunakutaka da uje. Umetutia uchungu sana mshamba wewe.
sasa kama unasema ulimtukana mwezi wa 10, kama unasema ulimtukana kabla ya mwezi wa 10,
We Mamilo ongea. We Mamilo ongea.
Nasemaje?
Mwanzio alikuwa Dodoma, ameletwa da, na wewe tunakutaka mshamba, unatutia uchungu, unatutia nanili, watu wameumia, watu wamefanya nini, unaingia.
Ngoja nikwambie.
Zangu, yani hapa nimeitwa nyutini sauti kwanza nyote. Mmeshanyuti sauti eh? Hivi dada uliokuwa na kwenye kifusi jana juzi, unakuwaje na appetite ya kuongea sasa hivi? Cha kwanza. Alafu we dada, we mnafiki, umeibiwa simu lini kama sio uheke na unafiki dada eh? Unajua jinsi gani Watanzania walivyotuumiza eh, mbwa wewe, unajua? Alafu sasa hivi unabongana nini? Dada, acha unafiki, usicheze na serikali mbwa wewe. Umeibiwa simu witch, akati umeshatutukana sana, umetukana sana dada, kama umetukana umetukana sana, sio vizuri. Hivi una akili kweli? Una eti wewe Mungu atakupa laana kweli mbwa wewe. Usicheze na yani wewe dada wewe mpaka kauli inaniishia.
weka zile message za matusi.
Weka meseji zake za matusi na leo nakuposti, wewe ndio wa kwanza, mimi ndo nitachafua hali ya hewa na polisi wote hawezi
Dada, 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 wewe si vizuri. Kwanza si vizuri, si vizuri.
Weka meseji za matusi jamani.
Wewe hujatutukana, asema unakataa nini?
Weka message hizo.
Wewe dada.
Weka hizo message.
Hujatukana wewe, kututukana mimi na Mamilo wewe, mpaka tukasema tunajuta jamani, tunakiri.
Eka hizo message basi. Ah, naongea sana.
Mamilo, hebu weka sauti, hebu weka nani hizo message.
Jamani dada, naomba uniambie basi hizo message zilikuwa za tarehe ngapi? Yaani wewe sema tu zilikuwa za tarehe ngapi?
Dada, kwani kifusi kimekuangukia lini?
Elewa, elewa, mimi simu yangu imeibiwa, haiko kifusi kinibonde mimi liweje? Yaani mimi nianze kujitangaza kwamba nimebondwa na kifusi, naye najitafutia kifo mwenyewe.
Jamani, ile sauti sio yako dada, sauti yako tunaijua kwa sababu tushapanda live na wewe mara nyingi. Sauti tunaijua mama eh?
Haya, fanyeni mnachojua, lakini mimi nina Arabi, simu yangu imepotea.
Sauti fanyeni mnachojua
Haya,
Ikakutukana kwenye kifusi.
Amaisa,
Sauti ikakutana kwenye kifusi.
mimi siwezi jua.
wewe naomba uziweke hizo message. Mimi jana mwenyewe alinihakikishia, aliniambia hivi, mimi yule Mamilo natukanana naye kwa sababu na yeye kwenye live yake anapandisha watu wanatukana.
Ehe.
Jana kaniambia kama anadanganya huyo mshenzi huyo, Mwenyezi Mungu aniokoe na kizazi changu.
Haya, hii hapa. Tarehe hii hapa inaonyesha tarehe 31 mwezi wa ngapi hiyo?
Jana aliniambia.
Mimi sijui English vizuri, kila siku nawaambia tarehe 31 mwezi wa ngapi?
Tarehe 31 mwezi wa 10. Hiyo mwezi wa 10 mimi simu aya, na taarifa ambazo simu yangu imepotea ameiona hapo kwenye RB.
Mwezi wa 10.
Jamani, tafadhalini, tafadhalini.
Aya, nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Mimi Mamilo simjui, sijui nilimtukana nani, sina cha matope wala nini.
Wewe subiria. Binti Mohamed tulia, binti Mohamed tulia. Ingelikuwa inawekwa hapo sauti, ingelikuwa inawekwa hapo sauti dadangu, basi hapo ingelikuwa sauti inawekwa na wewe unadhalilika.
Niambie mwenye.
Shoga yangu, sauti yako tunaijua. Shoga yangu, mimi sio mgeni na wewe.
Na anasema Mamilo hamjui. Amaisa anasema Mamilo hamjui.
Oh,
Hiyo voice hizi message ni tarehe 30 na ngapi sijui huko. Tarehe 9 sijui.
kashaibiwa simu
Yeye simu yake anasema imeibiwa tarehe 18. Sijui unanielewa? Kwa hiyo tukio kalifanya hajaibiwa simu.
18 mwezi wa ngapi? Wa 10.
Sijui kama unanielewa. Tukio kalifanya kabla hajaibiwa simu.
Dadangu unataka kiki eh?
Hivi anasema hamjui Mamilo.
Kama unataka kiki
Wakati kila siku kwenye live yake alikuwa anakuwa anatukana huyu.
dadangu, kama unataka kiki nisikilize vizuri. Kama unataka kiki chukua nani, chukua nini, kachukua mwanaume uingie naye chumbani ujirekodi auto 20. Sijui umenielewa, kuliko hiyo kiki unaodani wewe unaoitaka wewe. Dadangu umeumiza watu wengi sana. Mimi nisiseme unafiki, nimetubu tena, nimekuomba msamaha.
Dada, sijafanya kiki yoyote dadangu. Mimi nataka mnisaidie huyo mtu, mumpigie simu aongee yuko wapi, nipate na mimi simu yangu. Naumia kwa sababu ya simu yangu, mimi siwezi kujisingizia. Ndio maana nikaa na
Wewe bwana wewe usiumize watu,
Wewe
RB.
tunaongea zaidi kule chini.
binti Mohamed, acha unafiki, tunajua sauti yako.
Sasa unajua sauti yangu umeishi na mimi.
Na hii sauti nimenihakikishia mimi jana, amenipigia mimi huyu jana.
Wewe sauti yako hii mpaka unaomba msaada kwenye maporomoko.
Amenipigia jana kwenye namba inaisha
Yani hapo naona kama vile sijui unatafuta kitu gani.
Unatafuta kitu gani? Unatafuta kitu gani shoga yangu? Si vizuri, si vizuri kujidanga.
Haya jamani, hivi naomba nikuulize dada yangu, samani,
Uliza.
Mfano umeibiwa simu ukanyamaza kimya, unaweza ukatafuta RB mwenyewe, yani ukaiandika unavyojua mwenyewe, alafu ukaanza kuongea kwamba umeibiwa simu.
Nisikilize sasa, nisikilize hapo hapo,
Huyu dada ana accent ngapi? Si alikuwa na accent ya Kichaga sasa hivi.
nisikilize sasa, nikwambie dada yangu, mtu alioandika kama ujumbe, mimi nipo Kondoa, sijui nipo mimi Mtanga, aliajuaje mwanao yule kama jina lake alijuaje? Au sio mwanao anaitwa jina lile
Wallahi nakuapia kwa Mwenyezi Mungu, mtoto wangu nionyesheni cheti cha kuzaliwa. Astaghfiru. Mimi mtoto wangu haitwi Rahma.
chati?
Amaisa, Amaisa samahani.
Rahma sijui.
Amaisa samahani.
Mimi mtoto wangu haitwi Rahma.
Wewe Mwajuma, wewe Mwajuma, mimi naweza nikaenda polisi sasa hivi nikasema simu yangu imeibiwa na nikaandikiwa RB vizuri tu. Kwa sababu ni jambo la kutoa maelekezo.
Ehe, sasa ukishaandikwa RB,
Sio, unaelewa?
sasa sikilizeni dada, sikia nikwambie, naomba tucheze mchezo mmoja. Naomba na mimi mnisaidie kama mdogo wenu.
Wewe ucheze mchezo na nani? Mchezo unaocheza unatosha. Ucheze mchezo na nani?
Hapana, yani huyo mwenye namba za huyo mtu akisema ameongea na mimi, naomba apigiwe simu.
Ulishatuchezea unatosha. Wewe sisi hapa kama simu yako, nisikilize, kama simu
Mimi sikia, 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 sikia my
kama anaweza
yako.
dear.
kudanganya yuko Mikocheni wakati yuko Tanga Korogwe.
Sikia, mimi si nipo hapa live.
Ila dada, unajua kuekti sana. Hatutaki kujua uko wapi,
Hapana,
Yaani
hatutaki
sawa, kama niko
wewe
kujua uko wapi, ila unajua kuekti sana.
live dada,
akitoka Kanumba unakuja wewe Mwajuma.
Umetupata bwana.
kama najua kuact, mi niko hapa live, nikipigiwa simu nadhani nitapokea. Endapo nikapokea, mtamuuliza, sawa eh? Ndio maana nikawa live. Sasa kama niko live, hiyo simu ikipigwa napokeaje?
Wewe bwana, sasa hivi nchi imeendelea, unaweza ukaweka kirusi huko au ukaweka kindege, sisi tunajuaje?
Ah, niweke kidege ya nini
Eti
Ah, usituokote kizembe hivyo, tumesoma na sasa michezo yetu hiyo, usituokote kizembe hivyo.
jamani? Haya mwa jamani, na wataarifu tu simu yangu imepotea.
dada alivyoona wewe, unajua nini?
Anayechezea na akaunti yangu atajua mwenyewe, lakini mi simu yangu nimeitraki.
Nisikilizeni,
Ikipatikana mrejesho nitaurudisha, hivyo tu.
nisikilizeni, nisikilizeni vizuri, utume uone kama utapata kiki.
Na alafu na kingine, kuna mtu kaongea kwamba nilikuwa na followers 500. Haya, kabla ya hilo tukio, angalia hii nanili hii screenshot ime screenshot tarehe 31 ina followers wangapi hapo? Followers.
Wewe akaunti yako nishaenda kukusachi muda na unaomba msaada, akaunti yako imehakiwa, hujasema hivyo?
Akaunti yako imehakiwa, akaunti yako yani tuseme imeibiwa. Haujasema hivyo jamani, hapa wote mnanisikiliza. Wangapi wameshawahi kuibiwa akaunti? Mimi wa kwanza nishawahi kuibiwa akaunti. Hilo usiliongope. Akaunti kuibiwa TikTok ikiwa na watu wengi sana, followers wengi sana, hiyo ni kawaida kuibiwa. Shoga, hujacheza, hujajua kucheza na akaunti tu, ndio maana umeibiwa hapa. Tena unakuja unataka kiki.
Sitaki kiki. Hata hii akaunti niliyoingia nayo ni nilimuomba dada Laila anipandishe ili niweze kuongea nipate msaada.
Dada, acha kiki.
Kuna huyo dada anayejiita Zanzibari, anaweza akaongea na huyo dada ili ampate kiurahisi.
Mwajuma wewe umeijuaje tena spelling?
Akimpata kiurahisi kwenye vyombo vya sheria yani kufika kwenye vyombo vya sheria ni rahisi, inaweza ikawa yuko Dar es Salaam kweli. Mi nakataa nini hapo? Ndio maana nikamfuata huyo dada sana.
Aya, nikuulize kitu, nikuulize kitu.
Ndiyo.
Kule kwenye maporomoko ulienda kufanya nini?
Si, yaani kwa kifupi hata Dar es Salaam sijaifika. Huo ndio ukweli ninaosema.
Wewe
Ah, Mwajuma anatupeleka mbio kwa mguu.
Anaisa, Anaisa, naomba
Mwajuma.
Sasa
nisikize.
nyinyi jamani, mliokuwepo live muda ndo mnajua.
nidanganye nini na yaani nidanganye nini?
Anaisa, naomba nisikize kitu kimoja. Mwajuma, Mwajuma, simu umeibiwa tarehe ngapi?
Be? Acha.
Simu umeibiwa tarehe ngapi?
Tarehe 18
Mwezi wa ngapi?
mwezi wa 10 saa 5 usiku.
Mwezi wa 10.
Ndio.
Jamani, mnakumbuka hii siku alikuwa anatuchongesha huyu dada, nilikuwa ni tarehe 31, akarudi tena kwenye tarehe 9 ambayo ni mwezi huu. Tarehe 9 ni mwezi huu. Kwa hiyo huyo mwizi yuko na wewe naniliu yako inasema umeibiwa tarehe ngapi hiyo naniliu yako hiyo arabi yako inaonyesha tarehe ngapi?
Ngoja. Be?
Aya, piga picha arabi yako tuione hapo hapo. Piga picha, nyamazeni. Piga picha tuone arabi yako.
Mama Zenji anayo, Mama Zenji aonyeshe, Mama Zenji anayo hapo.
Yaani
Mama nani?
dada Zenji anayo kweli, nimemtumia yeye, naomba muonyeshe. Alafu ngoja hebu nifungue rekodi moja ambayo nilikuwa nawasiliana na watu wa nyumbani kujua simu yangu iko wapi. Msikilize ili muamini simu yangu imepotea au la.
Bwana Mwajuma, hizo evidence sisi haziwezi kutushawishi.
Karibuni.
Mimi nikapiga simu kwetu nikasema simu yangu siioni, na wakaniambia pole, tutaitafuta.
Wewe Mwajuma, hakuna cha kusikilizisha.
Hizo bwana si hazitushawishi hizo.
Ila dada una mipango mizuri, upo vizuri, ila ulituweza.
Sina mipango dada, mimi naumia simu yangu jamani, kwa nini nanifanyia hivyo?
Mimi wewe simu inatafutwa, using'ang'anie simu.
Haumii we muongo.
Kwani simu ina gharama shilingi ngapi? Hiyo simu yako ina gharama shilingi ngapi?
Jamani, mimi nasemaje?
Ah,
Mimi nasemaje? Binti Muhammad jana alipokuwa live kwenye TikTok yake, sauti ni hii.
Kwa ajili ya
Sio, unanielewa?
sawa jamani,
Sauti hii.
Alikuwa jana saa 5.
kubalianeni. Mimi sauti labda ni hivi, kitu gani ni hichi.
Wewe, sauti hii, lei. Lei, lei, lei.
Hebu ngoja nikamatwe, ngoja nikamatwe. Nikishakamatwa, nikifikishwa, nina imani mtaniona na mtoto wangu mtamuona. Kizuri zaidi simwachagi mtoto wangu nyuma, sawa eh? Mtoto wangu simwachagi nyuma.
Umwachi mtoto nyuma kutokana na mtoto hana baba.
Sauti ni hii.
Unamwachaje mtoto nyuma wakati kutokana huna baba?
Wewe sio mimi wa kuzalishwa wa kwanza ndio sema mtoto hana baba. Kila mmoja kuna masingo wengi tu.
Mimi siwezi kukucheka, nisikilize mimi mwenyewe nisikilize, mimi mwenyewe mtoto wangu hana
Ha?
Anaisa,
baba, lakini huwezi kumwacha popote kwa sababu huna mtu wa kuku. Mbona kashuka? Alafu nyie kuna watu wanapenda kwa maisha.
Anaisa,
Eh?
naomba nisikize kitu kimoja, sawa? Huyu dada alipoona lile swala jambo limembana, aka end live chap, sijui unanielewa?
Eh? Ndio.
Baada ya kuulizwa wewe umetokaje kwenye maporomoko na hatujakuona kwenye vyombo vya habari wala kwenye orodha ya watu majeruhi, akajibu kwamba ametolewa kinyemela.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Naomba kumjibu huyo aliyeniuliza mtoto wangu anaitwa nani. Mtoto wangu anaitwa Hashfa, mimi naitwa Samira.
Toka kubadilisha majina kwenye kiki kawaida. Shoga yangu alijuaje kama mtoto wangu ana baba?
Kwani kubadilisha majina ni kiki kawaida? Na cheti cha kuzaliwa nimechukua jana.
Nyamaza Mwajuma, nyamaza. Mwajuma nyamaza.
Cheti cha kuzaliwa nimechukua jana.
Nisikilize. Wewe nisikilizeni jamani.
Yaani nyie wote mnaongea, simu yangu mnayo, simu yangu mnayo. Nina uhakika simu yangu mnayo.
Kwa nini wewe?
Tumekuibia simu dada?
Simu yangu mnayo. Yaani nakataa.
Na wewe
Yaani hizi rekodi zitawapeleka pabaya.
mpumbavu wewe.
Wallahi nashahidia. Hizi rekodi nilikuwa naongea na moja moja kwenye simu, nitapata simu yangu, nitaipata.
Simu tumeiba sisi. Nisikilizeni.
Hivi nyinyi
Amini,
Kwamba
Wewe ilikuwaje mpaka
amini, simu yangu nitaipata.
hapo
mwanao wewe mwizi?
Ai,
anawafokea na bado mnaendelea kubishana naye.
Nyamazeni kwanza, nyamazeni.
Mtu anawafokea na bado mnaendelea kubishana naye. Huyo ni yeye aliyejirikodi, sema ni kiburi na jeuri inayofanya asitake kuomba msamaha.
haina shida kama nimejirekodi fresh, kama nimefanya kiki
Wewe ngojea kwanza, wewe nyamaza.
Mfikisheni, yeye ndo
fresh, kwa sababu
Laila,
kashajulikana, ni mwapo mumshushe.
mnazidi kunitia hasira. Mi simu yangu imeibiwa na wa kwanza kumpigia ni Laila.
Laila, hebu nyamaza kwanza. Laila nyamaza kwanza. Wewe Laila tulia kwanza.
Laila Nini tena? Mimi ndo unikome.
Wewe nyamaza.
Mimi nataka nikusaidie, lakini unikome kila saa, unabadilisha hadi lafudhi, unaongea hivi unaongea hivi. Kwa nini uliongopa?
Ai, nibadilishe lafuzi kivipi? We si tumetafutana kwa njia ya kawaida.
Wewe tulia kwanza, hem tulieni.
Eti unakuja kunikana hapa sijui nifanyeje?
Tulia kwanza, hem tulia. Tulia, tulia dadangu. Hem nataka nikuulize
Kwa hiyo
Niambie.
kitu.
mamako unataka nini yani?
Sisi wa Tanzania tumejuaje kama mtoto ana baba?
Unataka nini?
Nyamaza Leila. Sisi wa Tanzania tumejuaje kama mtoto wako ana baba?
Leila, unaona walivyotuchanganya?
Na kweli hapo umekiri.
Unaona walivyotuchanganya?
Mwizi kajua kama mtoto wako ana baba?
Wao wanasema mmetafutana kawaida.
Zako umeniambia nilikupigia kawaida, ndio nilikupigia tena, wewe ndio umenipigia. Haya, ukanipigia tena na namba ya pili, nimekwambia umenitoa wapi? Unatufanya sisi wajinga au?
Unajua kuna vitu vinavuruga sana mdada na imani kama sio haiko sawa.
Ah, kwa kweli hapa naweza kama tunapiga story, lakini mi kiukweli dada zangu nina maumivu, simu yangu imeibiwa.
Wewe unapiga stori na nani? Tunakutana live. Unapiga stori na nani? Unajua kama si ndugu zetu mule wamefariki kwenye vifusi. Alafu wewe yani ila wewe ume too much bwana.
Sasa mi najua nini? Najua nini?
Kwa kufeki. Too much, too
Eh,
Oh,
much. Wewe
asante
waita ila toka
too much. Ila wewe too much.
jamani. Mimi aliochukua simu yangu huyu dada mnamwita Rahma, kuna
Ila wewe too much dada. Umejua kutuweza. Wewe
Kumtafuta leo
mmoja
koma wewe
na
anamjua.
alokuchukua simu yako kadili naye huko. Sisi tu wengine tunakaa mbali.
Hapana, sio nikadili naye.
Simu yako wapi na wapi?
Iweje mnaongea na mtu ambaye hamumjui alafu mnakuja kusema anaitwa Rahma sijui, na wakati huyu dada alionibia simu ni mjamzito.
tukujue ili iweje mshenzi wewe, na Mungu atakufanyia
Tena Laila, wewe nimekurekodi wakati tunaongea
Basi alochukua simu yako Leila.
uso tena kuangukie, mjinga wewe.
vizuri wewe. Laila, nimekurekodi. Laila, uko hatarini. Laila, mimi sijafanya tukio lolote, maaskari
Nirekodi, usinirekodi,
Wewe usitutishi.
wanaelewa hii. Ndio amechukua simu yangu, kwa nini mkatae?
unibake, ndo nishakwambia niko hatarini vipi, na nitakutokea usiku, usiku nitakutokea, nakutokea usiku, faa wewe.
Alafu mnakuja kwa hoja tu dada ya watu mmemposti vipi? Mimi niliomba kupostiwa, mniibie simu yangu alafu dada alionibia simu yangu nasikia anakaa da na mko naye tena, macho yenu yanavyoonekana, yaani hata ukiingia tu kwenye nanilii kwenye akaunti zenu mko tofauti.
Wewe alafu we dada usijifanye. We haya, ngojea, ngojea nikwambie. Ngojea, hem nyamazeni. We yu Mwajuma, mimi nataka nikili. Dadangu nyamaza, dadangu nyamaza.
Nyie huyu kiboko kabadilisha kibaka hapa.
Mwajuma, mimi ndo niloiba simu.
Noma.
Mwajuma, mimi ndo niloiba simu hapa. Njoo nifuate. Mwambie polisi ni nimeiba simu.
We nyamaza na wewe mara moja, nyamaza mara moja.
Mwajuma wewe kiboko.
We Mwajuma ndala ndefu, unasema vipi? Umenirikodi we ni kwenye kifusi, alafu sasa hivi unatufanya sie mafisadi. Mshenzi wewe, anayekuogopa wewe nani kwanza? Kimfano, na mnampandisha hapa juu, mnamsikiliza kwa kipi hasa?
Sasa mbona mnanimute kama kweli?
Wewe kula wewe, nyamaza.
Mara ya kwanza
Wewe ulinipigia simu ukawa unaniomba msaada
Tumwombee msamaha. Ndio huyu.
Ila hiyo anatakiwa serikali ila
na mtokea usiku.
sijaomba, mimi sijaomba kuomba msamaha, nimekupigia simu naomba mnisaidie simu yangu imepotea.
nisikilizeni.
Huo msamaha unatoka wapi? Na wakati
Bwana wako akutafutia hiyo simu. Sisi tunachojaji hapa, kwa nini uliamua kuwadanganya Watanzania zaidi ya milioni? Wankaa kuswalia wewe, kumbe we fisadi, mshenzi mmoja wewe.
haya, ipeleke iende katrendi, ipeleke iende katrendi, waambie waje nitafute, mimi niko hapa na Manga.
Na nakuomba kwa Mungu ilolifusi likuangukie na likuchome hadi.
Binti Muhammad, we binti Muhammad, ana hebu acha hayo mambo yako.
Fute, niko hapa na Manga tena karibu na kituo cha polisi kabisa. Nenda katrendi vizuri, maana ninachoona hapa ni mnataka kutrendi.
Dada, acha mambo yako ya kipuuzi. Ukweli uambiwe.
Alia.
Anaitaka kutrendi nani? Nani anataka kutrendi? Watu tunakufa tunazikwa, anaitaka kutrendi nani? Nani ana shida ya kutrendi?
Waalaikum salam.
Unajua kuna watu wana akili sana hapa Tanzania.
Karibu.
Watu walisema huyo mtu yuko kwenye kifusi anaandika lile barua lote kweli?
Mimi mpaka nikashangaa, nilijiuliza mara mbili mbili.
Sikiliza niwaambie kitu, Manka sikiliza. Manka sikiliza nikwambie kitu. Mimi ile voice nilivyoisikiliza nikahisi kabisa hii voice imerekodiwa chumbani, lakini kwa vile Watanzania walikuwa na huruma na walikuwa, nikasema hapa nikikomenti kitu mimi nitatukana mimi na ukoo wangu hadi waliokufa makaburini kwetu.
Eh. Mm. Ndio, ndio, kwa sababu watu hawaaminiki.
Nikanyamaza kimya.
Mhm.
Ushafahamu? Anasema oh, tuko watatu hapa tunapiga mazogo kama mnasikia, wakati amerekodi hiyo rekodi yuko chumbani.
Machozi yote yamwangukie na ukoo wake mzima. Tumelia, kila mtu kalia.
Unajua watu wengi kawaliza. Mimi hapa nimetubu. Mimi ndo mtukanaji mzuri hasa TikTok, lakini mwamba nimetubu nikasema mimi sitotukana tena. Kwa sababu huyu mdada alitutukana sana na sisi tukapapurana sana.
Moderators nisaidieni kama kuna watu wanataka kupanda na kushuka.
Tuliongea naye vibaya jamani.
Mimi nina mgeni mara moja.
Jamani, kwanza msingemshusha, yaani msingemshusha.
Nikasemaje jamani, naombeni msamaha kwa wale niliwatukana.
Mimi nilitaka awepo hapa mbwa yule nimpe vya huyo.
Jamani, kuna watu wamelaanika.
Damanka unasikia?
Naam,
Damanka unasikia? Jana alikuwa live TikTok, sio unanielewa?
nakusikia mpenzi wangu.
Alikuwa live TikTok saa 5.
Ehe. Mhm.
Zanzibari akaingia kwenye live yake akawa anamuuliza, ndugu yangu, umepona salama?
Mhm.
Mbona hatujakuona ulipotolewa kwenye kifusi? Wakati wote waliotolewa pale rekodi tunazo na tumeambiwa watu fulani wamefariki na majeruhi ni hawa, wewe ulikuwa wapi?
Ndio.
Akajibu ametolewa kinyemela.
Ndio. Kinyemela hicho vipi wakati swala ni la kitaifa?
Unanielewa?
Eh? Kila mtu alikuwa akiuliza jamani, yule dada mwenye message.
Ametolewa kinyemela. Na Zanzibari alipozidi kumuuliza akaenda live chapu na akasema kwanza mimi sio ndugu, sio mimi ndo mgonjwa, mgonjwa yuko chumbani, mimi ni ndugu yake.
Ah, tunaomba atafutwe.
Alipoenda live Zanzibari akafungua live yake
Jamani, mtapandishwa na mahosti, mtapandishwa na hosti.
Mimi naomba huyo mtu atafutwe
Zanzibari.
Moderators, moderators.
akatumikie kifungo. Kapostiwa hadi miradi yayo, media zote zinaposti.
Muwe mnashusha na kupandisha watu.
Wewe
Dina Lela, Dina Lela, Dina Lela, moderate.
Mbwa huyu. Kapostiwa mpaka ITV. Mpaka ITV kapostiwa.
Dina Lela, moderate watu muwe mnapandisha mkishusha waongee.
Halafu sasa asivyo na akili, hana akili kabisa, kwa sababu ile akaunti ilikuwa ya kwake na sasa hivi kafanya akaunti ya private, lakini ile akaunti ilikuwa ina picha zake malaya huyo, ameisha.
Sawa sawa. Wapo wengi, labda wengine washuke.
Wewe sio akaunti ya private.
Unasikia sasa, alipoona sasa dada Zanzibari kafungua live yake, tunaongelea hilo swala, akawa amesikiliza pale, kulikuwa na watu kama 100 na watu wakasema kumbe ni mwongo, kumbe ni mwongo. Huyo msichana akanitafuta mimi DM, akanitumia message hello, nikamjibu hello, kwa nini unadanganya Watanzania umefukiwa na kifusi wakati ni uongo?
Mm. Ndio.
Akaniambia dada, samahani, naomba namba zako tuongee vizuri, uniombee msamaha.
Ndio nilivyokuambia.
Nikamwambia kwako na kupigia kwa WhatsApp.